Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu mtakatifu wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Niko hapa kukuonyesha vitenge, vikoi, kanga ambazo hizi zinampa Mungu utukufu, kwa maana neno la Mungu linatueleza katika kile kitabu cha Sefania sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8 imeandikwa, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Yako mavazi ya kigeni ambayo shetani ameyaingiza ili hawa watu waingie kwenye hukumu, hawa watu wawe milango ya mashambulizi kupitia hayo mavazi ya kigeni. Sasa miongoni mwa mavazi ya kigeni ni pamoja na kanga na vitenge ambavyo nilishawahi kufundisha, lakini pia hata Mungu alithibitisha na amethibitisha kwa watu wengi ya kwamba kanga, vitenge ambavyo vimewekwa alama nyingi sana ndani yake, ziko nembo nyingi sana ndani yake, michoro mingi sana ndani yake ya kuzimu. Ni password ambazo shetani anazitumia kuwatesa watu wengi sana na kuwazoofisha. Sasa kuna ushuhuda ambao tuliutoa, wengi wakawa wanauliza, sasa mchungaji, tumezoea tukizaa watoto tunatumia kanga, tunatumia vitenge kwa ajili ya kuwafunga, kwa ajili ya kukata kama nepi za watoto, kubebea watoto, kujifunika, wamama kuvaa. Sasa tutavaa nini kama vitenge watu wanakataliwa kwa ajili ya vitenge? Sasa viko vitenge plain na ni vizuri kabisa ambavyo vinampa Yesu utukufu. Tumekuletea hapa ili uweze kuona. Hivi hapa ni vitenge plain kabisa. Unaona hivi vitenge ni vipya kabisa. Hiki kimoja kina pea ngapi?
Tatu.
Hiki kimoja hiki kina pea tatu. Na ni kitenge kizito kabisa, kina pea tatu, kinauzwa 17,000.
17,000.
Na unaviona hivi ni plain vizuri kabisa na vinapatikana kwa wingi sana. Sema shetani amewafumba watu wasijue kama kuna vitenge hivi. Sasa tumekuletea hapa ili uweze kuona hivi vyote hivi ni vitenge. Maana wengi wameniuliza, mchungaji, sasa vitenge vinachomwa moto, vitenge havitakiwi, sasa tutavaa nini? Tutabebea nini watoto? Vitenge hivi hapa na ni vizito kabisa. Humu kuna pisi tatu, kinauzwa 17,000. 17,000. Unaviona hivyo vitenge vizuri kabisa, unaweza ukaagiza wewe. Hiyo 17,000 ni bei ya dukani, ni bei ya dukani. Anapoenda kununua ananunua shilingi 17,000. Kuna vingine hivi hapa, hivi vinaitwa Vinaitwa vikoi.
Vikoi.
Vizito kabisa, kimoja shilingi Shilingi 15,000.
15.
Kuna vyepesi nadhani bei wanasema inapungua. Unaviona hivi vikoi ambavyo ukivivaa vinampa Mungu utukufu, na shetani unakuwa umefunga milango yake ambayo anaitumia kwenye mavazi. Anaweka alama za kuzimu kwenye mavazi ili iwe milango yake. Haleluya! Unaviona hivi hapa ni vikoi vizuri kabisa. Hivi hapa ni vitenge. Ni vitenge vizuri kabisa, vinapatikana kwa wingi hapa Dar es Salaam, vinapatikana maeneo ya maeneo ya Kariakoo.
Kariakoo,
Sehemu gani?
Machinga Complex.
Maeneo ya Kariakoo, Machinga Complex. Machinga Complex vinapatikana hivi, lakini pia vinapatikana kuna eneo linaitwa Kitumbini.
Ndiyo.
Kitumbini ndio vinapatikana kwa wingi zaidi. Wewe mwenye uwezo wa kwenda basi nenda Kitumbini ukanunue mwenyewe. Unayeweza kwenda Machinga Complex utakuta vinauzwa 17,000 hivi vitenge. Haleluya! Sasa kwa wewe ambaye upo mkoani unaweza ukaagiza. Wako watumishi wa Mungu hao.
Yuko mke wa mzee wa kanisa huyu Mama Daniel, yuko mtumishi wa Mungu Yunisi, yuko hapa anafanya hii kazi pia kuwatumia watu mbalimbali mikoani hata nje ya nchi pia. Kwa hiyo wewe unayevihitaji basi utamuona mtumishi wa Mungu Yunisi hapa, utawasiliana naye, atakwenda kukuchukulia hivi na atakutumia popote ambapo unataka vifike, iwe Tanzania au nje ya Tanzania. Na wewe ulioko Tanzania, basi hivi vitenge viko plain. Nataka kufungulia hiki kimoja. Hebu yani simama kwanza, simama manani, akufunulie hiki kimoja uweze kukiona. Hebu kifungue uone ukubwa wake. Unakiona hicho? Maana yake hapa vipande Viko vitatu.
Vitatu.
Kwa hiyo tumekufungulia ili uone ukubwa wake, uone ukubwa wake. Ni kitenge kizuri kabisa, hakina shida, kinampa Yesu utukufu. Na Malkia wa Pwani hapo unakuwa umemshinda, sababu Malkia wa Pwani hataki wewe uvae hivi, anataka uvae vitenge vyenye alama alama, ili apate nafasi ya kukutesa, ya kukupandikizia uharibifu. Haleluya! Kama kweli umekubali kuyaishi maisha matakatifu, basi tunakuonyesha vitenge. Wengi wanajua kwamba hivi havipo, hakuna vitenge plain. Vitenge plain hivi hapa viko, unaona vikoi hivyo hapo. Kwa hiyo hizi ni nguo ambazo wamama mnabebea watoto nepi mnasema, lakini pia kujifunika viko rangi unazotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeona nikuletee ili uone, lakini pia wewe ambaye unahitaji basi unaweza ukaenda Machinga Complex, unaweza ukaenda Kitumbini, viko vya kutosha. Hayo ni maeneo ambayo yanauzwa kwa jumla, maeneo ambayo wanauza kwa jumla. Lakini pia kama huwezi kufika, basi unaweza ukamtumia mtumishi wa Mungu Eunice hapa. Kwa hiyo ni wewe tu basi. Nikubariki, neema ya Bwana Yesu izidi kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.